Mimi alhamdulillah nimesilimu na nikakaa muda mrefu kama siswali. Mimi wallahi nikiwaambia stori yangu, wakati nilirudi katika Uislamu miaka 10 iliyopita, nilianza kuswali 2015, nilirudi katika Uislamu 2012. Nilikuwa na swali swala moja na swali Juma mpaka Juma, nikaanza kuswali Dhuhur, nikaanza kuswali Asr. Mimi hata sikuwa najua wakati nilisilimu, wenzangu walionisilimisha walijua tu huyu ni ama nilikuja niliswali pia, hata sikuchukua shahada. Nilimaliza shule, nimeenda nikapata wenzangu wanaswali, tunafanya nao kazi, nikawa join nikaswali na wao, wakanionyesha venye mtu anachukua udhu. Hawa wakafikiria mimi najua. Wallahi mimi sikuwa najua time ya swala ni saa ngapi. Nilikuwa naenda hivi napata viatu kwa msikiti, naona ni time ya kuswali, naingia msikiti. Mimi nilikuwa naswali jamaa mpaka suna. Napata jamaa na swali na swali nyuma yake, sababu sijui. Mnaweza nichekelea mkitaka. Wallahi nilikuwa na kompyuta kwa nyumba yangu, kompyuta ile desktop, na ikaswala hapo hivyo na swali nafuata. Wakati nimekuja huko Digo, nimekuja sasa kumtafuta babangu na kazini yangu, cousin brother yangu ako Qatar anaitwa Omari. Akiona hii video Mwenyezi Mungu ambariki. Omari tunatembea naye, inafika dhuhur ananiambia tuingie hapa tuswali. Alhamdulillah huko kwetu msikiti mingi. Imefika mimi nilikuwa na wallahi nilikuwa nachukia sana. Mimi naona tumeingia maghrib tukaswali. Baada ya muda kidogo mimi sikuwa najua ni maghrib sijui. Tumeswali baada ya kama 30 minutes 40 minutes tunaenda kuswali na shangaa tumeswali tu saa hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.